Niliona mafans wangu walikasirika niliposema kwamba iwapo nitakufa, sisi sote tutakufa. Death is natural and it's inevitable. Hakuna mtu atakwepa, hakuna mtu ataenda mbinguni kama Yesu. Hata Yesu alikufa kwanza ndiposa akaenda mbinguni. So niliposema hivyo ilikuwa ni njia yangu ya kujipanga, ndio watu nikifa leo ama kesho ama kesho kutwa ama hata miaka zijazo wasije kusumbua watoto wangu, kwa sababu watu wengi ambao watakuwa wanakuja kwenye mazishi yangu itakuwa ni marafiki zangu. Na hi mom. Hi. Oh, my daughter just came in.
I'll say hi.
Hi, one is ready saying hi. So ningependa kujulisha Wakenya kwamba wakati unajipanga kujenga nyumba, huo unajipanga kwanza kifedha. Wakati wapanga harusi pia wajipanga kifedha vile wataka harusi yako iwe. Wakati wazaa mtoto kuna mababy shower, kuna gender reveal, kuna nini, mbona watu hawataki kujipanga kwa kifo? Kwa nini tunataka kuachia watu mizigo? Kwa nini tunataka kusumbua watu na mapaybill? Kwa nini tunasikia oh sijui catering? Watu huwa wanakuja kukula kwa sababu gani kwenye matanga? Kwao hakuna chakula na mnaomboleza. Na tena watu wengi kama kutoka kwa familia yangu ya Wajaluo, watu wanakasirika sana wakikosa kula. Unaona kwamba budget ya chakula ni kubwa kushinda budget ya hospitali.
Nasikia huko lazima ng'ombe pia zichinjwe.
Ng'ombe zinachinjwa, mbona unasikia nani ameleta ng'ombe? Kuna wengine wanakuja wanaishi kwa boma ya mkufi for 2 weeks wakilishwa. Na hawakuwepo wakati huyu alikuwa na juzi nimekuwa hospitali, nimeona familia watoto wangu peke yao ambao nilikuwa nao. Sijapokea simu kutoka kwa celebrity yoyote kuniuliza naendelea vipi. Na nilipoketi chini nilifikiria ni kwamba wengi wao huo ni clout chasers, so labda wanafikiri ni clout, so waelewa eh?
Yeah.
Lakini nilikuja kutembelewa na watu maarufu ambao tuko nao katika unajua kwamba si kuacha usanii, nilichukua break because I branded into corporate world. Huko hakuna vikelele, huko ni mapesa tu, huko ni macheck ndio zinatembea.
Yeah.
Hakuna clouds huko.
Madam Boss, huko hakuna cloud, hakuna.
Kwa corporate world hakuna, ni machecks tu zinatembea. Ni good morning, how are you, do we have a meeting, which boardroom na vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi bado naambia Wakenya kama hata watakasirika wasikasirike, mimi nitabaki kuwaambia ukweli. Jipange na watoto wako na uambie jinsi utakavyotaka kuzikwa. Wacha kuachia watoto mizigo. Panga kila mtoto na mali yake mapema. Wakenya hawajui maana ya will. Hawajui maana ya will. Wakenya, I'm 100% sure 70% of Kenyans don't have a will. Wanakufa kama brikenge tu.
Okay, do you have one already yourself, madam?
Of course, I did a will long time ago. Hata kabla wakati nilikuwa na kagari kamoja. Sasa na huo na update tu, na update.
Lakini sasa uone kwamba kuanza kusema, "Oh, mimi nikikufa mkitoa morgue mnipeleke cemetery, msinipeleke nyumbani, those are my kids' property and all." Maybe the kids themselves would want you to get home for the last time.
No, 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 I don't want. I didn't build those houses for nothing. Those are my children's wealth. Hizo ni mali nimejengea watoto wangu. Kwani nikisha kufa, mtu akishakufa, unataka kufanyia nini maiti? Ha? Si waona baba ananyeshewa kule nje kule, uliona mali baba alizikwa, walitengeneza. Wale ni watu walijipanga, na watu wa Kenya wako supposed kusoma kwa matajiri. Sio wajua sasa kama tuangalie ile boma yangu ya Rongo, eh?
Yes.
Nikiangalia maybe it's worth almost probably I don't know, huo sipendi kumention pesa manake huo unaona ma upcoming matajiri wanapiga kelele left right center, oh, vitu kama hizo. Nikizikwa pale hiyo ni mali tayari, right?
Yeah, true.
Nikizikwa pale ndio nini sasa? Watoto wangu hawezi kuigeuza Airbnb, hawezi kuiuza maanake hakuna mtu anataka kununua nyumba ambayo iko na kaburi.
Tombs, na kaburi.
Yeah, why did I build a mansion in such a prominent place? Nikizikwa Mombasa kwa mfano, nyumba yangu iko kwenye bahari. Ile nyumba pale ni kitu half a B, right?
Yeah.
Kwa nini nisiwekwe tu mahali tu nimeisha? Watoto wangu wauze baadaye, alafu waishi maisha mzuri. Kwani nilikuwa najenga mali ya kazi gani? Mimi nishakufa na sielewi kitu gani kinaendelea. Na hiyo ni message nilikuwa napita, ndio napitisha. Iwapo mtu anataka kuja kupatia watoto wangu kazi ngumu, mafans wangu watanitetea. Manake mimi sidhani kama na mtu ambaye anaweza nitetea.
So watasema mwenyewe alisema.
Alisema.
Yeah.
Alafu pia wata feel ni kama familia imetokelezea na mambo yao. So mimi nawa prepare tu. I'm a good person.
Okay, kati ya zile comments ambazo zilikuwa kwenye social media, Madam Boss, wengine walikuwa wanasema, oh, ukisikia mtu ameanza kuongea hivyo, people don't speak about death, maybe she's depressed, maybe sijui kama you saw some comments wasema, oh, usiongee hivyo, sijui mdomo una nguvu, ukianza kuongelea mambo ya kifo then something might happen ama nini nini. I don't know. They felt like maybe you are not okay, labda you're feeling some kind of a feeling or something. I don't know.
No, it's because they are not exposed, they are not exposed and they are not informed. It is just lack of information. People are living in a delusional world. Kukufa tutakufa. Wakati muda na the nature of death is what we don't know. Mbona tunaongelea kushika? Wewe ukisema miss wale wenye wamekuwa wakisema wanatamani mimba wameshika mimba? Wale wenye wamesema wanatamani kuwa watajiri wamekuwa matajiri?
Hawajakuwa na hata kila siku wanasema tu I want to be rich.
I want to be rich. Mbona usiamke ukasema I want to be rich alafu unakuja? Watu waache kuishi delulu. Watu wanaishi kwa maisha ambayo people are not living reality. I am a realistic person and I know naweza panda ndege ikakata kushuka, mambo kama hayo. Kuna ile ndege ilikuwa imetoka Diani ilikuwa inaenda Masai Mara.
Naenda Masai Mara.
Wale walisema watakufa.
No.
Shida ni kwamba tuko na watoto wadogo ambao wameshika simu, hawaelewi maisha ni nini. Hata kumuuliza wheel ni nini, atashangaa ni wheel gani, wheelchair ama wheel gani. Bado nina msimamo wa kwangu wa kwamba kama wewe ni single mother, anza kujipanga ili iwapo itatokelezea, hatuombi itokelezee, but itatokelezea siku moja, leo, kesho, kesho kutwa. Pia waweza kuamka ukapata kama hujajipanga huwezi kuongea. Utafanya vipi? Shida tuliyoko nayo wa Kenya ni we are lacking information and we are lacking the fact of really living in a reality. Ndio maanake tumejaza mapaybill left, right, center. Unasikia sanduku imekwama, maiti imeshikwa, oh, familia bado inaongea, kwa nini tufanye nini? Why? Mbona tusisolve issues saa hii wakati mimi nataka nijitetee kama bado niko hai? Sitaki watu waongee on my behalf. Yeah.
Yeah. Why I think everybody, anyone ambaye ataweza kusikia hivi atasema kwamba okay, you have a point right there, na kwamba pia utakuwa yani unawapunguzishia familia yako, marafiki zako kazi nyingi sana while you're gone. But sasa
Sasa ona kwa mfano kama mimi sijaolewa, sio? Sijaolewa na mtu. Sijapelekwa kwa kina mtu yani. Niko nahangaika hangaika, si ati sina mtu na mtu, lakini umenielewa eh?
una mtu, tunajua una mtu sisi.
Sasa kwa mfano ikifanyika kwa saa hizi na sijaweka mambo sawa sawa, yule babake watoto wangu atakuja kung'ang'ania mwili wangu na sitaki kule nilitoka, kwa sababu familia yangu itasema huyo ndio mwanamume tu ambaye alipeleka ng'ombe. And I've broken the generational curse ya ku depend on inaitwa nini na culture. Siregeshwi kwa kina X, huko nilitoka, X anabaki ni X. Ndio watoto tuko nao. Sasa unajua mimi niko na Baba Vesha, niko na Baba Oyo, alafu niko na Baba Dominic.
Sasa utachukua utapelekwa wapi hapo?
Nisipoweka mambo yangu sawa, si maiti yangu itakuwa inazunguka hapa hapa. Oh, sasa nitaleta aibu hata kwenye familia. Ndio lazima nijitetee.
Unataka wapelekwe uzunguni ama ubaki Afrika?
Sasa watoto wangu watakuwa watalia, watahuzunika, ama wataanza kupanga maisha yangu iliyozoroteka kwa kina ndoa. Swali.
Okay, kwa kina ndoa huku ndio maanake ukaamua utoe Tatu Bora, because hata Tatu Bora umeapa kuzungumzia kwa kina ndoa hapa.
Yeah.
Very early in the morning you were telling us kama kwa kina ndoa na mapenzi imekuzungusha, basi Tatu Bora inakufaa.
Yeah.
Now your latest Tatu Bora, three songs ambazo Tururu and Bimos. Actually, kabla hujazitoa hizi ngoma, inspiration behind it, kabla uanze kufikiria ukasema mi nataka nitoe hizi ngoma ama nataka nitoe ni pass ujumbe huu, kulikuwa na nini hapo nyuma kwanza?
Wajua ukiangalia kwa pattern ya wasanii utapata kwamba msanii huwa anaimba vitu ambavyo zinamzungusha, yani zinamhangaisha. Huwa tuna pass information, tuna sukuma ujumbe katika wimbo. Mapenzi ina baridi na ina joto.
Yeah.
Sasa kilichonisukuma ni kwamba nikiangalia vile hawa watoto wetu wadogo wanaingia kwa mapenzi leo, kesho wametoka, hawaelewi yani. Hawaelewi hichi ni kitu kigani, kitu kipi hichi tunaingilia. Mpaka naona kama Gen Z wanaogopa mimba, ndoa.
Wanaogopa Ndoa.
Mimba na ndoa wanaogopa, na hayo yote yanaletwa na mapenzi. So inaonekana kwamba watu wame lose trust in love. Love shouldn't hurt. Love shouldn't be painful. Love shouldn't be frustrating. Love is love. Genuine love ipo. Na nilipoona hii mambo ya mapenzi, sijui ni ndoa inabamba mafala. No, kuna watu wameolewa na ndoa zao zafanya. Wewe kama ulikutana na fala, basi wewe na huyo fala wako, nyinyi ndio ndoa yenu haibambi. Msichana wangu ameolewa, yuko France. Na yeah, beautiful wedding, ameolewa.
Yeah, a very beautiful wedding we saw.
Nasikia watu walikuwa wanasema AKOTHE si role model. Yeah, mimi si role model wa mtu, hata kwa watoto wangu mimi si role model. Manake mimi ni president of single mothers, chief officer of failed marriages, na sitaki watoto wangu wapitie huko kwa kina ndoa huko ambayo mimi nilipitia. Ningependa watoto wangu waolewe na mwanaume mmoja, waishi kama vile familia, wanizalie wajukuu, na mimi pia niweze kuwa na familia kubwa. Waona eh? Kwa hivyo nilipoona watu wanasema hii mambo ya ndoa ina baba mafala, mara oh, kwa kina ndoa kumbe ni hapa, unaweza uenda tu ukarudi leo, ukaenda kesho na ukarudi, kumbe ni karibu.
Mwingine TikTok anapost, "Ah, jana nilikuwa kwa kina ndoa na leo nisharudi."
Wanaichukulia jokes, but then women need to know that the more you sleep with different men, the more you lose your soul, you lose yourself, you lose your self-esteem, unajipoteza kama mwanamke, unapoteza your, kuna ile kaglow, umenielewa? And then you become bitter. So we need to fix ourselves and make peace with ourselves. You need to get into a relationship and understand that this person haumjui. Huyu ni mtu humjui, huyu hujamzaa. Hata mamangu saizi hanielewi, hanijui. Amenizaa ndio, lakini vile ma character development imenipiga, nikienda nikienda nikakutana na kina Baba Oyo akanigonga hivi, Baba Ojwang akanigonga hivi, Jared akanigonga hivi. Mimi saizi ni mtu mwingine tofauti. Kwa hivyo mwanaume yoyote ambaye niingia kwa maisha yangu lazima tuwe tunaelewana. Tunataka kupendana vipi? Nisiwe na kupigia simu hauchukui, lakini nikipiga simu yako iko busy. Uko busy waongea na nani?
Tururururu.
Ehe, shika simu, ningependa kukuongelesha.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo ningependa kuambia wasichana wadogo ya kwamba nimeumia sana na mambo ya Regina Daniels, imeniuma kama mzazi, imeniuma. Wasichana wadogo, mimi kama mama yao ningependa kuambia, hata mimi nimeishi na mzee ambaye ni 65 years old. Hakuna raha yoyote kule kwa msichana mdogo ambaye hajajenga maisha yake.
Sasa si wanasema huko pesa iko
Anataka pesa ya kufanya nini? Mimi nilikuwa nataka pesa ya kulinda watoto na kuwapeleka shule. Yeye anataka pesa ya kufanya nini? Ako 24 years. Anataka pesa afanyie nini kwa mfano? Anataka nyumba kubwa, ajua soft.
Posh life, watu wanasema catching flights kidogo kidogo, service the gram.
Catching flights. What I want to tell you today, mami, there is not a rich, powerful man who will ever invest in a young lady. Or in women. They invest in a lifestyle to keep them happy. Ni kama amenunua toy, amenunua kaumbwa kake, kama wale pets wangu pale. Umenielewa?
Yeah.
Umbwa atabaki umbwa tu. Hata wai upgrade. So hapo ndio huo our rich people wanakuweka. Anajua akikujengea mansion kwa jina lako na kuweke biashara utamwacha. Maanake usidhani wajui umpendi, wanajua vizuri sana uwapendi, wanajua.
So hata wazee wa kukaa wanajua kwamba
Wana pia wao wako na mahesabu zao. Wewe ni kapet pale, akikupeleka akienda Kempinski unasumbua watu, my mood right now, unasumbua watu TikTok, Instagram, social media, my mood right now, piga picha na gari lake, hata hujui ni pesa ngapi, mafuta ni pesa ngapi. Eh? Umeelewa eh?
Yeah.
Akikuacha unapotea mtandaoni. Watu wanauliza, "Hey, nani alienda wapi? Nani alienda wapi?" Unaingia depression. They invest in a lifestyle and that lifestyle is their life because they can afford it.
Yeah.
Kama msichana mdogo ambaye unanisikiza, hakuna bilionea atakufanya uwe bilionea. Success can never be sexually transmitted. Okota zako na mapema na ukanyage frame.
Ujipange pange. So that's a very nice advice to the young girls ambao huwa wanasema "Ah, siri ni wababa, siri ni matycoon, siri ni unaona a 21 year old, a 24 year old, mtu bora ana date a 60 or 70 year old man because anaona kijana mwenzake hana kitu." Yeah. And inakuwa the lifestyle ukiona, you see Regina Daniels, everybody alikuwa anataka hiyo lifestyle yake. Watu walikuwa wanasema, "Ah, she married rich, she married," lakini a few years later tunaona what's happening.
Na ndio nawaambia vitu ambavyo alikuwa na go through behind cameras.
Mimi napokuongelesha hapa, mimi niko kotini since 4 years na bilionea.
Right.
Tule tu pocket change tu, amekujia tule tu pocket change. Eh? Kama singe invest angekujia nini? Si ningekufa na depression.
Yeah, kabisa. True.
Angekujia mkufi.
Angekuwa sasa hivi anakupeleka mbio.
Ehe, saizi niko kotini hapo Mombasa, mimi nimekuwa kotini na bilionea for the past 4 years.
Wow.
Ameenda akapiga mahesabu zake, akagundua huyu msichana anazidi kuendelea. Manake nilikataa kumwoa na nilikataa kuacha mziki, zile rules alinipatia nilikataa. Alikuwa anataka niketi nyumbani. Na kama alikuwa amefurahia kunipatia milioni 2 kwa mwezi ili niweze kuketi nyumbani kama mke wake, amekujia pocket change kwa sababu gani? Alikuwa na nia nzuri kweli? Ilikuwa ni mimi niache mziki, nikae nyumbani, nimtegemee. So vile nilimwambia wewe fanya hivi bro, nimekubali hiyo proposal yako, lakini hiyo milioni 2 piga times 12 times 20 years, alafu weke kwa akaunti yangu mimi Esther Akoth Kokeyo. Sasa kila mwezi nitakuwa natoa milioni 2. Sio kwa kuwa mimi niketi ningoje ikifika end month na kupigia simu shiki na kutafuta, you want to start manipulating me. I'm not going to sell my independence for dangling a carrot in front of my face. Na hivyo ndio tuko kotini sasa.
Okay, I hope you get through that all right, Madam Boss. All right, kwanza nitangulize tu kusema pole sana and feeling so well.
Asante.
How are you feeling now? Your health generally?
I'm managing. I'm okay. I'm good.
Unajua wamama saa nyingine anaweza kuambia I'm okay, inakuwa kama verse sasa hivi ama fancy. Unasema you're okay, just not to worry the kids, but maybe you're not really fine, eh?
Niko sawa. Wajua ugonjwa ukishaingia kwa mwili ni kitu ambayo sasa una manage. Na pia kumbuka mimi si msichana mdogo, muda umeenda. So nilikuwa nafikiri labda ni menopause, na nilipoenda kusoma menopause inamaanisha nini kwa Kiswahili, nikapata bado sijafika kule.
Bado bado.
Menopause ni kukoma hedhi. Na so sijafika kule. Ni vile tu mwili kidogo imelegea. Na nilitoka hospitali juzi jana jioni ama ni juzi ya juzi eh.
Okay.
Sikutaka kuketi hospitali sana kwa sababu mazingira ya hospitali pia huweza fanya ukaingiwa na hofu
Ukafeel more sicker, unasikia kama
ya ukafeel more sick. So niko hapa nina manage kidogo. Wasichana wangu wameniweka kwenye hoteli ili nisirudi nyumbani nikaanza kukua triggered. Nilikuwa diagnosed na severe migraine and I get triggered with a lot of things because I'm a workaholic. Nafanya kazi nyingi sana, niko na mambo mengi, watu wengi wananihitaji. Yeah, nashukuru.
Pole sana. Wish you a quick recovery na we should take care of your health pia, maanake bado tunakuhitaji and tunakuwa kama hao watoto wako, maanake tunasema lazima upumzike.
Nashukuru. Asante.
I think Madam Boss you're working sana, yani unajituma sana, muda wako mwingine pia the body needs to rest.
Yeah, lakini sasa body ita rest bila chakula kwa tumbo. Wewe zalala bila, wewe zalala na tumbo joto.
Tumbo lazima lipate kakitu, lakini sasa mwili lazima pia upumzike kidogo.
Naona mwili wangu inaanza kuniambia kwamba age ime catch up. So itabidi nimepunguza mengi. Lakini nashukuru.
Kwa sawa, tunakuombea pia sisi.
Asante.
Alright. So mbali tu na kwamba unahangaika na mziki wako, lakini leo tu umeamka ukiwa surprise mafans zako that you were on a hospital bed, lakini umeamka kuwatolea mziki hivi. Akothee, at what point did you realize kwamba mimi siwezi kuacha mziki kwa sababu through it all, even kwa kutoka hospitali niko natakiwa kupumzika, lakini bado nafanya visibility katika mziki?
Oh, wajua mimi sifanyi mziki kwa sababu ni career. Kwa sababu kwangu mimi mziki si career yangu. Mziki kwangu ni therapy. Na hata kama ninakufa lazima nisikize mziki. Mziki inanipatia another reason to live. Inapoesha moyo wangu, inanipoesha kiakili. Yaani mziki inaniongelesha kwa mambo mengi. Ukiangalia hii EP nimetoa inaongea kuhusu mapenzi. Nimeona watu wengi sana wanahangaika na mapenzi. Nilifikiri mimi peke yangu nahangaika na mapenzi. Kumbe watu wanahangaika hata kunishinda. Ni vile tu hawasemi.
Yes, right.
Hata hawa maselebu wetu wanaonesha mapicha kwamba wameshikana mikono nyuma ya tent, watu wananyongana.
Mapenzi inazungusha kila mara, kila mtu. Naona kila mtu anasema mimi majenzi wanasema kwa kina ndoa, kumbe ni karibu tu awezana ukarudi.
Wanasema marriage bamba mafala.
But marriage, there's a marriage that works, eh? Marriage works. Ni vile tu right now everybody's informed. Hutaki kukaa katika mapenzi ambayo inakuzungusha. Angalia kama hii ngoma yangu ya kwanza ya Koyo. Koyo inauliza kwa nini ninahangaika na ndoa na niko na wewe?
Yeah.
Mbona nasikia baridi na tuko pamoja? Mbona tunahangaika? Tunaulizana nini kama tunapendana? Kwa hivyo ngoma zangu zote ukiangalia huo ni za funzo. Sifanyi ngoma ya matakataka mimi. Nafanya ngoma ambayo na lazima huo nimetumwa na nimesukumwa na spirit fulani. Huo siamki tu nikafanya ngoma kwa sababu mimi msanii.
Yeah.
Yeah, sili usanii mimi. Ningependa kupass information.
Okay. Yeah, ni kama test kwako. So sasa hivi now that you are a bit down health wise, una feel kwamba with the EP bado unaiona ni kama a portion of healing?
Inanikumbusha kwamba bado naishi. Wajua naogopa, kila mtu aogopa kifo. Nataka pia ni keep up with my fans. Unaona kama kuna watu walikuwa wanaandika rest in peace na kuna mafans wangu ambao wananipenda. Kuna mimi Wakenya siwaelewi. Mimi sijui kama wananipenda, kama wananichukia, kwa sababu leo nafanya vizuri, nafanya yote 9, siku moja nafanya tu ya 10 moja ndogo, hata kunichoma watataka. Kwa hivyo nilikuwa nahuzunika nikiona marafiki zangu walikuwa wananitumia kwenye inbox, watu wakiandika rest in peace, wananipigia simu, wananiuliza nimeona nini hiyo kwenye social media, familia yangu. Kabidi nije live niwaambie I'm alive, I'm alive. Hizo ni watu ambao they are phone happy, wako na simu, wanaweza kutype, waelewa, watu wana go through a lot. I care about my fans. I do, because some people look up to me. I don't say I'm a role model to anyone, but I'm saying people look up to me, and that's why I walk them the journey, whatever I feel. Mimi leo mami nikiambiwa niko na ukimwi nitakuja hapa niwaambie live, kwa sababu kuna fan wangu ambaye pia hakuna hali kama hiyo.
Live live.
Kwa hivyo wakati ambao na share journey yangu, nikishare success na pia ni share my low moments, kuoneshana kwamba pia mimi ni binadamu.
Yeah, that's why hata life yako, private life yako, not all, lakini asilimia kubwa sana imekuwa public, watoto, your relationship issues. Juzi pia umesupport ama umeweza kumuonesha love Regina, ukimuonesha kwamba you were in that same situation.
Yeah.
I mean, with all that, ni kipi ambacho huwa kinakupatia msukumo zaidi hasa hasa kwenye hizi social issues na mambo na mitandao na mashabiki, na wewe mwenyewe tukiangalia life experiences zako kabisa pia?
Wajua ukicollect fan base ni watu ambao they consume what you tell them and what you do. Some people follow your life. Watu wengi wanaigiza, wanafuata maisha yako, alafu wengine wanaigiza maisha yako blindly. I share my life because I want to uplift somebody. I'm not one of those celebrities who I just show my wealth and my success. I don't show the journey. I do not want to own the glory and ignore the... I don't want to own the glory and ignore the story. I want them to understand that success is not a sprint, right? It's a marathon. Ni hizo small, small mistakes, the small, small failures. Juzi umeona nimeanguka mtihani vibaya sana. Kwa sababu gani niliwaambia?
Na ulituambia bado na watu wengine wangeficha, si ndio?
Kwa sababu pia mimi si bingwa. Hakuna mtu bingwa. Sote tunahangaika. Kuna kitu fulani ambayo inanihangaisha, labda sihangaiki kifedha, lakini kule nyuma nilihangaika, waona eh? So lazima niwaelezee kwamba it's okay. Hauwezi kuanza kulingana na mimi saa hizi. Mimi nimejenga mali since 20 years. I've been in this game for looking for money for 20 years. Mtoto wa 24 years hawezi kung'ang'ana na mimi kwa kushow off wealth. Wealth is built over years. Na pia nawaonesha jinsi maintaining being wealthy is also difficult. You still need to work. Unaona bado mimi ni mgonjwa lakini bado nafanya kazi.
Nahangaika.
Unanielewa? Okay. Na pia masomo, kwa sababu gani niliwaonesha kwamba nimefeli mtihani? Watu wengi waamini kwamba celebrities wanasoma. Wanasema kwamba tunanunua mtihani. Wanaelewa? Pia mimi kama kuna mahali pa kununua mtihani, mbona nijisumbue? Lakini sitaki makaratasi, nataka nidhamu. I'm looking for knowledge. Nataka nikisimama nikiongelesha watu naongea kitu ambacho nimekisoma na nimekielewa na ninakijua. Yeah, so I normally walk them my journey so that people don't have a misconception of what success looks like. Success is a combination of so many failures and for someone who refused to quit. Yeah.
Mbali na kwamba sasa kama ulivyosema, it has been 20 years umekuwa katika mziki, umekuwa katika biashara, unasoma, ukafungua pia shule. I saw your school, by the way. I went to Nyayo the other day and it's an amazing school.
Thank you. Asante.
Ah, this is like outside investor. No, this is AKOTHE. I'm so proud of you.
Thank you.
Yeah. Na tukiangalia pia, how do you also balance business, family, social media pressure, fans? Unaona, wewe mwenyewe umejiingiza katika masuala pia ya philanthropism, unafightia women, girls, education, yani hizi vitu zote, how do you manage?
Yeah, because I do the right thing at the right time because it's right to do so. Najua nafanya nini wakati gani na kwa sababu gani. I live an intentional life. Naishi maisha ambayo nimejipangia.
Kitu ambacho ungetaka shabiki wako aweze kusikia kutoka kwako.
Oh, hi guys. Nimefurahi kurudi. It's been long sijakuwa kwenye redio ama TV. Najua mmenimiss.
Ni sana.
Ningependa kuambia mashabiki wangu ya kwamba wachukue news kutoka kwa page yangu. Manake niko na haters wengi, niko na ambao wananipenda wengi, na mara nyingi watu wanapenda kuvizia tu vitu vibovu ambavyo vinasemwa kunihusu kwa kunidhalilisha kama mwanamke. Ningependa wasinifate blindly kwa sababu pia mimi maisha kuna vile huwa inanipiga left, right, center. I'm sharing with them my journey so that they can learn that I am human. Mimi ni binadamu kama wao, na ningependa kuambia wamama ya kwamba tujipange, wamama tujipange, tuchukue insurance, tulipe mdogo mdogo, tulipe polepole, tuishi. And on top of that, ningeomba wanawake, let us make peace with ourselves. Make peace with everything you've gone through. You were raped one day, you were divorced, you are broke, you are thrown out of the house, you are anything that has happened to you, you have to fix yourself before you try fixing others. Again, do not try to make peace with everybody because not everybody understands what peace is. Wengine chaos is peace. Kukufanya usikie mdogo ni peace, kukufanya usikie vibaya ni peace.
Mbele sana kwake.
And again, to the young generations, make good use of your front cameras. The world has come to a point whereby everybody is protecting their mental health. Ukifungua mdomo uongee vibaya kuhusu mtu, you will find yourself behind bars. If you want to create content, create content with your cat, your dog, people around you, or just make jokes with normal things. Wacha ku make jokes na ugonjwa wa mtu, that is not content. That is narcissistic and manipulative.
True.
Let's all learn to be empathetic.
True.
Tuwe na ule roho wa utu, tuwe na huruma, because everybody is going through something.
Yeah.
Either way.
All right. Asante sana Akothee, that was a very amazing session. Na hasa hasa pia bila kusahau nikupongeze tu for standing hapo kwa kusema kwamba we have to lift each other. You really did come through for Raila Junior that time, eh?
Yeah.
We didn't mention that, lakini it was something amazing ambayo you stood na you raised your voice na mwisho wa siku action was taken. So big up, big up sana pia kusimamia.
Thank you.
You are a great soul wallahi.
Asante.
And when you do good, unajua the good will always find its way back.
Asante. Yeah, I appreciate.
Hata kama si kutoka kwa watu, it will come back maybe in another different way ambayo hauta pia expect kama it was an act of kindness.
Nashukuru.
Yeah.
Nashukuru.
So ni kuacha upumzike sasa hivi.
Asante.
Tunashukuru sana kwa muda wako. We will continue vibing to Tatu Bora. I already have here Koyo as my favorite, but also Tururu, Bimos. They are amazing songs. Congratulations on that EP. We still to push it on and push the whole Akothee empire.
Thank you very much. I appreciate.
So have a lovely day, and I wish you a recovery.
Asante. You too. Thank you. Love you. Bye.
Bye.
Bye. Bye. Yo. Okay. Another interview. Ooh, I'm dying. Oh, 11 a.m. Oh, yeah. Oof, guys. We have to postpone the rest. Yeah, so, mmesikiza ngoma. If you say you love me, I want you to come back on the next post and post for me the best line you love from one of my songs. I'll have to end this live because I can't look at the camera that much. Can you imagine the sacrifice? Like today I'm having interviews. Well, don't laugh at my room. I just also woke up because I didn't sleep last night.
This is how my room looks like. I'm here with all my things. Yeah, and I think Ru has come to take me for a walk so that I can come and clean my room so we can catch up as mother and daughter. And guys, please, if you meet my children out there, don't ask them about me. Yeah, do not ask them about my whereabouts. Just say, hi Ru, hi Vesha, hi. That's why I come here to just let you know that I'm fine. I'm okay. I'm okay. I'm okay. Yeah, niko sawa. Love you. I love you. I love you. And I hope you're coming for the groundbreaking of the hospital, are you? You just had me finalizing the purchase of the land, right? That's me. Yeah, I know my smiles are fake. I'll fix them. I'll fix them. Yeah, unfortunately, I can't read your comments, but I know it's all full of love. God bless you so much. Ziko YouTube. Just go to my YouTube channel. Ebu tuende sai. Subscribe to my YouTube channel sai. Let me see. Koyo. Yeah. Just go to my YouTube channel, Akothee Kenya. Yebo. Yeah. Tatu Bora by Akothee. It's on my YouTube channel, you can see. I love you too. Show me love this time round. Show me love. Oh, Koyo iko tayari na 400 views 3 hours ago.